Mambo yanayoleta umaskini kwenye maisha ya mtu. Moja, kutokuwa na mpango wa kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye utajiri. Hakika maskini wengi hawana mipango ya kuwatoa sehemu walipo na kwenda sehemu nyingine, na ndio maana wanazidi kuwa maskini. Na maskini wanazidi kuwa maskini kwa sababu hawajiulizi kwa nini wao ni maskini. Sasa leo nimekuletea sasa mbinu zitakazo kusaidia kutoa sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Moja, jua kwanza sababu ya kwako wewe, kwa nini wewe ni maskini, kwa nini unapitia hali ngumu, kwa nini unaishi maisha ya ugumu, hali ya uduni hivyo jinsi unavyoishi kwa leo. Ni lazima uweze kupata sababu, na hiyo sababu ndio itakayokusaidia kujua namna gani ya kuweza kutengeneza mambo yako. Eza huna maarifa sahihi kuhusiana na fedha, eza huna ujuzi muhimu sahihi wa kuweza kusaidia kutoka sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Ni lazima uweze kuwa na sababu. Maana umaskini hauji ghafla, unakuja taratibu taratibu kwa kukosa maarifa na kukosa ujuzi. Jambo la pili ama mbinu ya pili ya kutumia, taka kujua unataka nini kwenye maisha yako. Jua unataka kufanikiwa katika kazi gani, kwenye biashara gani, aidha ni kwenye huduma gani hiyo. Ni lazima uweze kujua unataka kufanikiwa katika kitu gani. Mbinu ya tatu, ni lazima uweze kujua unataka utajiri kiwango gani kwenye maisha yako. Unataka utajiri wako uwe kiasi gani, na ujue namna na mbinu na mikakati ya kuweza kufikia huo utajiri wako unaotaka kwenye maisha yako. Kwa mfano, unasema nataka mwaka 2050, yani 2050, niweze kuwa niko na kazi inayoniingizia takriban sami dolari kwa mwezi. Natakiwa ujue mbinu na mikakati utakayochukua ili uweze kufikia hiyo miaka na uko unaingiza kipato hicho kila mwezi. Ine, ni lazima uweze kuwa na sababu inayokufanya utafute utajiri ama kutaka utajiri, na sababu hiyo itakusaidia pale pindi kutakapotokea changamoto. Sababu hii itakutia hamasa pale pindi kutakapotokea ugumu, utavumilia kila changamoto yote, maana una sababu kinachokufanya unatafuta utajiri, na hutakata tamaa na wala hutaishia njiani. Kumbuka, kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa lako, ni kosa wewe kufa maskini, maana una nafasi ya kuweza kubadilisha historia ya familia yenu, kubadilisha historia ya ukoo wenu, kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Haijalishi ulienda shule ama hukwenda shule, haijalishi umezaliwa katika familia tajiri ama familia maskini fukara, unao nafasi ya kufanikiwa, lakini pindi utakapochukua hatua na kuamini kuwa inawezekana. Jambo la pili linaloleta umaskini kwenye maisha ya mtu, kutokuamini kwamba unaweza kufanikiwa. Ndugu yangu, kila mmoja wetu duniani ana nafasi ya kufanikiwa. Kila mmoja ameumbwa ili aweze kufanikiwa, na kila mmoja ana kitu ndani yake cha kuweza kumfanikisha. Jinsi ulivyo hapo, unayo nafasi ya kufanikiwa, unastahili kufanikiwa na unaweza kufanikiwa, na uwezo wa kufanikiwa umo ndani yako. Ni wewe ndiye kuamua kutumia huo uwezo. Sasa wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya imani potofu. Hawaamini kuwa nao wanaweza kufanikiwa, hawaamini kwamba nao wana nafasi ya kufanikiwa. Kumbuka kanuni ya fedha inasema, fedha na utajiri huwafuata siku zote watu wanaoamini kuwa fedha zipo kwa ajili yao, na kuwakimbia watu ambao hawaamini kuwa fedha na utajiri vipo kwa ajili yao. Ni muhimu sana uweze kubadilisha namna unavyofikiria, maana mafanikio yote yale yanaanzia kichwani mwako. Unakuwa kile unachokifikiria na unachokiongea kila siku. Kumbuka vitabu vitakatifu vinasema, mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukajiona wewe ni duni utakuwa duni, ukajiona wewe ni maskini utakuwa maskini, ukajiangalia ni maskini hakika utazidi kuwa maskini, na ukijiona ni tajiri utakuwa tajiri. Utaanza vutia mambo ya utajiri ndani ya maisha yako. Tatu, kuchukia mafanikio ya watu wengine. Hakika hiyo jambo linasababisha umaskini mwendelevu kweli kweli.
Unapochukia mafanikio ya watu wengine, unapochukia matajiri, unapochukia watu ambao walikutangulia kufanikiwa, hilo ni jambo ambalo litazidi kukuletea umaskini kwenye maisha yako. Ni lazima uwe mtu wa kupongeza watu waliofanikiwa, uweze kuwapa ongera. Mtu amenunua kiwanja, mupe ongera, na wala si kumwongelea vibaya. Kumbuka, umaskini hautoki kwa kumchukia tajiri, bali umaskini unaondoka kwa kujifunza mbinu na njia alizozichukua tajiri kuzipitia kupata utajiri wake, na wala si kumchukia tajiri, maana hata umchukie haisaidii lolote. Ni lazima uweze kujifunza kwa tajiri, uweze kuangalia mbinu na njia alizozitumia yeye kufanikiwa, ili na uweze kuzitumia ufanikiwe, maana mafanikio ni kanuni na sheria. Badili namna unavyofikiria, namna unavyowaza na namna ambavyo unaweza kujiwekea imani zako potofu, maana mchawi wa mafanikio ni wewe mwenyewe. Ine, kudharau kidogo alichonacho. Walio maskini wengi wanadharau vidogo walivyonavyo, wanajikuta kila kitu anasema ni kidogo, kila kitu ni kidogo. Anamwambia mbona hujaanza, anasema angali na kidogo. Ndugu yangu, kumbuka, usipoanza na kidogo ulichonacho, nacho kikubwa ukitafuta hutakipata kamwe. Ni lazima uweze kuanza na hiyo kidogo ambacho uko nacho, ili kesho kio kikubwa uweze kutupatia uzoefu, utupatie experience. Kumbuka, huwezi kupata mambo makubwa ikiwa umeshindwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Ni lazima uweze kuwa mwaminifu katika mambo madogo ndipo uweze kuelekea katika mambo makubwa. Ndugu mpendwa, chukua hatua na kile ulicho nacho. Anza kama biashara, anza. Chukua hatua. Alafu mbeleni utaangalia mafanikio. Na nyingine ya mwisho, mafanikio hayakuji ghafla. Mafanikio yanakuja kwa kuweka mikakati na mipango madhubuti. Ni lazima uweze kupanga namna ya kuweza kufikia utajiri, na utajiri hauji kwa ghafla, unakuja baada ya miaka 5, 10, 15, 20. Kumbuka, tunaenda panda mbegu shambani, hatusubirie yote hapo hapo, tunasubiria mvua inyeshe. Baada ya miezi kadhaa ndipo tunaenda kuvuna, na ndivyo mafanikio yalivyo. Ukitaka mafanikio ghafla, ndugu mpendo, hapo umepishana njia na mafanikio. Kumbuka, unaweza kufanikiwa, unao nafasi ya kufanikiwa, una uwezo ndani yako wa kuweza kufanikisha. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Like pamoja na comment, tuambie kitu ambacho umekijifunza siku ya leo, nasi tutafurahi pia tutakujibu, pamoja na kusubscribe. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.